Kipindi cha ujenzi, karibu sana katika kipindi cha ujenzi siku ya leo. Kuna vitu vizuri sana nimekuandalia. Sehemu yetu ya kwanza ya site tunaongelea kuhusiana na urembo wa vioo pamoja na chuma za balusta kwenye balcony ya jengo la kisasa kabisa. Tutaangalia namna gani unaweza ukatengeneza milango ya vioo pamoja na hizi chuma kuleta muonekano wa tofauti. Kwenye fahari ya nyumba tupo na mlimbwende mzuri, anatuambia namna gani unaweza ukatumia maua kubadilisha muonekano wa eneo lako la nje. Maua yanaweza kukupa muonekano tofauti kabisa wa jengo lako na kukupa maeneo mazuri ya kupumzika. Kipindi cha leo ni kizuri, niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika East Africa TV kwenye Facebook, kwenye mtandao wa X pamoja na Instagram. Toa maoni yako kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John, toa maoni yako pale. Pia karibu kutangaza biashara yako kupitia kipindi hiki cha ujenzi. Karibu sana katika kipindi cha leo. Na leo tupo maeneo ya Goba, bado tunaendelea kwenye ujenzi wa jengo ambalo linajengwa hapa Goba, na sasa tuko kwenye stage za finishing, kwa sababu sasa tunaanza kuona uzuri wa jengo. Na wewe unapofika kwenye stage ya finishing, maanake sasa unataka fahari au ule muonekano wa jengo lako uweze kuonekana. Na kwenye kipindi cha ujenzi siku ya leo tuko na Julius Luta, ndio mtaalamu kwenye masuala ya ujenzi hapa, na tunaongelea sehemu ambayo sasa hivi imefikia kwenye hili jengo. Ni kitu gani hasa ambacho kimeleta utofauti?
Nadhani mpaka hapa tulipofika ukilinganisha na mara ya mwisho mlipokuja kuliangalia, tumefanya hatua inaitwa glazing.
Okay.
Glazing ni kuweka balustrade pamoja na kuweka frameless doors. Kwa hapa nyuma mtaona kuna milango ya vioo inaitwa frameless, lakini pia tumeweka na hizo glazing, na kwa asilimia kubwa sana imesaidia ili jengo libadilike, muonekano wake uimarike zaidi.
Okay. Kwa hiyo kumbe katika kutafuta muonekano mpya wa jengo pia masuala ya vioo pamoja na hizi chuma za balcony zinafanya vitu tofauti kabisa.
Kwa asilimia kubwa sana ule muonekano wa jengo unabadilika. Ukishaweka kioo, kama unaona baada ya kuweka vioo jengo sasa limeanza kuleta ile hadhi yake ya kwanza ile ambayo tulikuwa tunaionaga kwenye picha za mtembeo za kompyuta. Sasa hapo mnaanza kuliona kwa uhalisia. Kwa vioo pamoja na balustrade ni vitu muhimu sana, especially kwa majengo ya biashara. Vinasaidia sana kulifanya jengo livutie.
Oh, lakini hata hizi balustrades kwenye nyumba za kawaida nikijenga ka balcony kangu sinaweza nikaziweka tu, Julius, ya?
Unaweza ukaziweka. Na hapa sisi tumeamua kutumia balustrade ya aluminium peke yake. Kuna balustrade ambazo zinakuwa na aluminium pamoja na vioo, alafu kuna balustrade ambazo zinakuwa na vioo peke yake. Uchaguzi wa hizo balustrade inategemea na mambo naweza nikasema matatu. La kwanza ni budget ya mteja mwenyewe, la pili ni matumizi ya ile balustrade, lakini la tatu ni quality au design ambayo tunaitaka kwenye jengo. Kwani jua linavyozama linalipiga jengo direct. Kwa hiyo ukiweka kioo ambacho kitakuwa ndo balustrade kitakuwa kinarudisha ule mwanga barabarani. Na hii tumejenga hapa ili watu wa barabarani waone maduka. Sasa ukishaweka kioo, maana yake watu wa barabarani wakiangalia jengo wanaumia macho. Mwisho wa siku italeta challenge kwenye biashara. Kwa hiyo tukatoka kwenye kioo tukaweka aluminium. Kwa hiyo hizo ni vitu vya kuangalia kwenye finishing pia. Kioo kinapendeza lakini kuna muda hakitakiwi kuwepo.
Matumizi pamoja na uzuri vimepingana.
Matumizi vimepingana. Matumizi yametaka aluminium.
Okay.
Kwa kuna muda inabidi matumizi yapewe kipaumbele kuliko uzuri.
Lakini sasa unachagua matumizi ambayo yataleta pia na uzuri.
Yataleta na uzuri, sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Aha. Kwa hiyo ina maana hapo mmeamua kuweka hizi balustra ambazo ni za chuma peke yake
Za chuma peke yake sababu ya matumizi.
kwa sababu ya matumizi. Na kingine kwenye kuchagua, kwa mfano umesema ile eneo linapigwa na jua na hizi balustra zitapigwa na mvua pia.
Ndio. Ndio.
Vipi kwenye swala la ubora?
Hii ni alloy, yani zimechanganywa chuma zaidi ya moja.
Okay.
Alloy ni combination ya zile element za chuma ambazo hizi chuma zilivyochanganywa haziwezi kupata kutu.
Okay.
Kwa hiyo manake chuma chetu hichi cha aluminium hakiwezi kupata kutu. Na hii sio aluminium pure, ni alloy. Maana kuna element nyingine zimewekwa humo ndani. Kuna zinc na kuna nadhani sijui ni mercury ile. Ndio zimetengeneza hii compound unayoiona hapo. Kwa sababu ya jua na mvua na nini, itaendelea kubaki na quality ile ile, haitapauka, haitapata kutu.
Frame nyingi zinawekwa vioo, au unajua kioo kinatumika hata nyumbani, mtu anakuwa amejenga bafu lake la kisasa anaweka kioo.
Ndio. Anaweka kioo. Ndio.
Ehe, hebu tuambie uimara wa mlango huu ukoje?
Kikigonga hakipati ufa, lakini kupasuka kwake hichi kinalipuka. Yeye kinaitwa shattering kama bomu. Kwa hiyo hichi kinapasuka chote. Lakini ni kigumu, kigumu sana kukipasua, ni mpaka utake. Kwa hiyo hizi milimita 12 tumeichagua sisi kwa sababu hili jengo ni sehemu ambalo litakuja kuwa busy, frame ziko nyingi na tunategemea watu watakuwa wengi hapa, mlango utakuwa unafunguliwa mara nyingi sana kwa siku moja.
Okay.
Kwa ndio maana tukachagua milimita 12. Kuna ujazo wa milimita 10 pia, kuna ujazo wa milimita 8. Unaweza ukachagua hiyo milango, ila kwa matumizi nataka uangalie sana swala la matumizi. Kwa ndio maana sisi tumechagua milimita 12 ku make sure uimara wetu unakuwa mzuri.
Okay. Na kioo ni mlivyokiweka hapa, kwani mmetumia colorless au ni kioo ambacho kina rangi?
Hichi ni kioo clear.
Okay.
Clear au ndio unaweza kusema colorless. Manake ni rahisi mtu kuona content za ndani. Yani mpangaji anapopangisha ili eneo, vitu vyake vitaonekana kiurahisi na itamsaidia hata naye kibiashara. Na ndio maana tumechagua vioo hivi. Kwa matumizi mengine, let's say ni hoteli au ni chumba, unaweza ukaweka zile ambazo ziko tinted kwa ajili ya privacy. Lakini sasa hapa sisi hatutaki tena privacy. Si lengo letu wanaopangisha waoneshe bidhaa zao kwa watu. Maanake mbele yetu hapa kuna barabara kubwa sana ya Goba. Kwa hiyo mtu anapopita na gari yake barabarani aone kuna nini humu watu wanafanya, na ndio maana tumechagua clear.
Okay. Kwa hiyo kumbe Julius, sio lazima niwe na mlango ambao nyumbani kwangu. Unajua mimi najiuliza huu ni mlango au baadaye mtaweka kitu kingine hapa?
Huu ni mlango. Hii sehemu ambayo iko wazi hapa itakuja kufungwa sasa, ile mashine. Kuna mashine hapa chini itawekwa, ambayo hii unayoiona hapa juu ni hinge. Hii ndio mlango utakuja unadumbukizwa hapa kwenye hii hinge, alafu mtu atafungua akiwa hapa. Huu mlango wetu tumeweka tunaita double opening, kwa hiyo ni pivot kwa lugha nyingine. Unafunguka ndani, unafunguka nje. Ndio mlango tunaoweka hapa. Tumefanya hivyo kwa sababu hii ni sehemu ya biashara. Sio rahisi. Unajua kuna sehemu unakuta wamekuandikia pale pull au kuandikia push. Wewe unawasumbua watu. Unakuja pale na haraka zako ile, kumbe nataka upush, wewe uka pull. Huyu anatoka huko anaambiwa pull, ana push. Kwa hiyo kuondoa hizo kurupushani, wewe ukitaka kutoka kwa kupull pull, ukitaka kutoka kwa kupush push, ili kuondoa hiyo inconvenience ya mpaka mtu usome. Mwingine Kiingereza hajui. Kwa hiyo unaona tumeweka hizi double pivot door kwenye sehemu yetu hii. Kwa hiyo ni kweli hata nyumbani kwako ni swala tu la uwezo wako. Uwezo wako. Unaweza ukaamua usiweke milango ya mbao kabisa. Sababu kama nilivyowaambia kuna vioo ambavyo vinaweza vikawekwa tinted, vikakupa ile privacy unayotaka. Kwa hiyo unaweza ukaamua baadaye kuweka mbao ukatia vioo wewe tu. Na nyumba
Mwizi si akija anapasua tu anaingia ndani.
ulinzi utauweka nje. Swala la security bwana ni swala, lakini mimi naonaga ni swala la liko sana kwa mtu. Watu wanaweka grills na wanaibiwa. Na kuna wengine hawaweki grills na kwa hiyo ni sasa nitakuwa mwachie Mungu zaidi.
Kwa hiyo ukitaka uzuri
Ukitaka uzuri, imarisha ulinzi kwenye fence kule, weka mlinzi, maana umetaka uzuri. Ajiri kampuni ya walinzi, weka walinzi kule nje, acha kuweka mavyuma vyuma kwenye nyumba yako kama jela.
Mara unapiga hapa hapa kunakuwa na grill, hapa hapa kuna mlango wa chuma ambao
Kuna grili, mlango wa chuma, mlango wa mbao, kama jela. Kwa hiyo unaweka nyumbani.
Unapiga kitu cha balusto tu hapo.
Unaweka tu balusta, unatia zako kioo pale, safi.
Safi. Nyumba nzuri.
Na inapendeza sana. Vioo bwana vinaleta hadhi. Nyumba inang'aa, nyumba inaonekana ya kishua tunasema. Ukiweka vioo.
Ukiweka vioo.
Ukiweka vioo yani tayari nyumba inabadilika.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi bwana, hayo ndio mambo ya finishing. Na mimi nasema kwenye stage ya finishing, wewe tazama tu kipindi cha Ujenzi, nitakuletea vitu bora, vitu vizuri, majengo ya kisasa sasa hivi wanajenga vitu gani, na wewe unapotaka kujenga nyumba basi uende kisasa zaidi. Kwa hapo tumeangalia ubora zaidi, kwa sababu unaweza ukachukua kioo ambacho ni cha ubora wa chini na kisidumu kwa muda mrefu kulingana na matumizi ya eneo lako. Na kwa kumalizia Julius, unajua jengo lina vitu vingi au nyumba inaweza ikawa na vitu vingi ambavyo vinafanya combination. Kwa mfano rangi ambayo umeipaka hapa ni rangi ambayo imepoa sana. Hii rangi mtu anaweza akapaka tu hata kwenye nyumba yake ya kawaida.
Rangi zinatengeneza, tunaita kwa Kiswahili sijui ni nini, lakini ni moods. Zinakutengenezea hisia fulani hivi.
Kwa hiyo ukiangalia ndani ile jengo tumetumia rangi moja inaitwa broken white. Broken white ni rangi ambayo imefifia. Lakini purpose ya hizi rangi, rangi zilizofifia zote, rangi ambazo haziko bright, yani ambazo haziangazi. Kwenye saikolojia wanasemaga ni rangi za kishua, ni rangi ambazo ni luxurious. Kwa hiyo zinaleta mood, zinakupa feeling kama vile upo katika sehemu yenye hadhi kubwa.
Okay, mtazamaji bwana, hata nyumba yako inategemea wewe unataka uipe hadhi aina gani. Kuna rangi naamini hata wewe ukipita tu hivi unasema hii nyumba mwenye nyumba kapaka rangi nzuri, lakini kuna rangi nyingine unasema mbona hii rangi inanichanganya. Ni kwa sababu tu nyumba ni nzuri lakini rangi iliyopakwa haina hadhi, imefanya nyumba ichanganyikiwe, na wewe unaitazama basi unachanganyikiwa zaidi. Kwa hiyo ni vizuri kuchagua rangi ambazo sasa hivi zinakwenda na wakati. Hizi ni kati ya rangi ambazo ni trending unajua. Kwa hiyo usichague rangi zile za zamani, blue bahari ile ambayo imekoza. Jengo lako litachekesha. Lakini hizi rangi za grey, dark blue, vitu vinaenda vinakuwa kama vina poa poa fulani hivi. Ukipaka kwenye jengo linakuwa lina shout. Yaani lenyewe tu lita hapo kwenye eneo lako litatafutwa. Ile jengo la nani? Mbona zuri? Hivyo yani.
Bwana, mimi napatikana kupitia kampuni yangu ya Swahili Units. Website yetu ni www.swahiliunits.com. Ukifika kwenye ile website utakuta na linki za social media zote. Zote zinatumia hivyo hivyo Swahili Units. Kazi zetu sisi tunaanzia kuanzia unavyokuja, utakuja ofisini kwetu utatuambia nataka nyumba. Kwa hiyo kuanzia lile wazo lako la kutaka nyumba, tutalipa ramani la wazo lako, tutaenda kwenye site, tutatengeneza ile site, tutalijenga lile wazo lako pale, tutalimalizia, maana yake tutaweka landscape, garden, kama unataka na swimming tutaiweka pale, alafu tutakupa funguo. Kwa hiyo umetuletea wazo, sisi tumekupa funguo kabisa. Kwa hiyo hizo hatua zote zile sisi tunahusika. Namba zetu za simu kama ukitutafuta ni 0762156762. Utatupata muda wote wa kazi.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, huyo ni mtaalam Julius Luta. Tumekuwa naye kwenye kipindi cha Ujenzi kwa muda mrefu akituelezea namna mbalimbali ambavyo unaweza sasa hivi ukajenga nyumba ya kisasa, na leo tumeongelea urembo wa vioo pamoja na balusta kwenye jengo la kisasa kabisa ambalo linajengwa hapa Goba na liko kwenye hatua za mwisho za finishing. Nilikuambia kila kitakachowekwa hapa na kuletea, kwa sababu nataka tu unapojenga sasa hivi, unataka kujenga nyumba, unajenga jengo la biashara, ujenge kisasa. Shukrani Julius, karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi.
Asante madam. Nashukuru, najua mmekuwepo tangu tunachimba msingi. Siku ya kufungua pia nitawakaribisha mlione jengo letu.
Shukrani sana. Odi.
Hai, karibu.
Asante, mambo za kwako?
Habari safi za kwako? Nzuri. Karibu sana, asante.
Hongera. Jamani, na nyumba nzuri.
Nashukuru Mungu. Karibu sana.
Hongera.
Amina. Karibu.
I say, da, inaonekana wewe ni mpenzi wa pavement,
Yaani ni mpenzi wa urembo kwa ujumla.
wa urembo kwa ujumla.
Kwa tunapenda urembo, kama hapo utaona tunapenda maua. Tunajua nyumba ni mwanamke. Ehe. Kwa karibu sana, unaweza karibu kujionea mwenyewe.
Asante. Kwanza mimi nishajionea hapa, tukianzia hapa.
Karibu sana. Ehe. Ushajionea kuanzia nje.
Naona umepangilia nyumba yako. Ulivyopata tu kiwanja, ulipata ramani, ilikuwaje?
Kama kawaida ramani tu tunakuwa tunachorewa na watu, lakini lazima unakuwa na idea ambayo na unatamani nyumba yako iweje. Kwa hiyo ramani ilikuja, lakini mazingira mengine ya nje kama haya ni sisi wenyewe. Au naweza nikasema ni mimi mwenyewe kwamba nafikiria leo niweke hapa kitu fulani, hapa niweke kitu fulani ili tu nyumba ionekane vizuri.
Kwa hiyo huu mpangilio wa maua ambao umeupanga hapa nje kwako garden umefanya mwenyewe?
Ndio nimefanya peke yangu.
Sasa wewe si mbunifu tayari.
Inaweza kaa ni kipaji ambacho Mungu amenijalia. Kwa hiyo napenda vitu vizuri na napenda mazingira mazuri. Kwa hiyo hata hii arrangement ya maua nini ni mimi mwenyewe tu nimefanya.
Hongera sana.
Asante.
Na hapa una maua tu peke yake, una miti?
Miti ipo, iko michache.
Hata nyuma kule kuna migomba kidogo, kama usiconcentrate kwenye maua peke yake, na kabustani kidogo kamboga.
Okay.
Ndio.
Safi, hongera sana.
Asante.
Tukianza na maua sasa ambayo tumeyaona hapa nje. Maua yako umeyapanga kwenye, umeyapanda chini au hata kwenye vyungu?
Yapo ambayo nimeyapanda chini. Kama unaweza ukaona kuna hii miti ambayo huwezi kupanda kwenye makopo, kwa hiyo lazima upande chini, na kuna haya mengine ambayo inabidi uweke kwenye pots. Kwa hiyo najua kabisa hili ukipanda kwenye pots linakuwa vizuri zaidi, na kuna mengine inabidi upande chini ili kuipa nafasi ya kukua. Ndio.
Okay. Na kwenye mara nyingi eneo la nje kuna sehemu ya kupumzika pamoja na mwamvuli, naona uko hapa.
Ndio.
Ehe, hebu tueleweshe hapa ni wapi hapa?
Huu mwavuli unaweza ukawa lengo lake ni mtu kupumzika. Lakini kwa kuwa kuna sehemu ambayo nimeweka ya mtu kupumzika iko pale, kwa hiyo nimeamua huu mwavuli niweke kama urembo, na kuna yale maua ambayo yanakuwa yanahitaji kivuli. Kwa hiyo nimeweka pale chini ya mwavuli. Ndio.
Aisee, huu ni ubunifu wa hali ya juu.
Asante.
Na kwenye ile eneo lako bado tuko nje na tunaangalia sehemu ya maua bado.
Ndio.
Kwa hapa pia naona umeweza kuweka maua mengi kabisa.
Ndio.
Ili inaonekana ile eneo unalipenda sana.
Ili eneo nalipenda, na pia kama nilivyosema maua mengi huwa yanahitaji kivuli. Maua mengi huwa yanahitaji kivuli, kwa hiyo kwa kuwa kuna mti hapo wa kivuli, kwa hiyo nimeona niweke maua mengi chini ya huu mti. Alafu pia ni sehemu ambayo unaweza ukakaa ukapumzika, ukaweka kiti chako hapa, nyuma maua kala na kuzunguka, inapendeza. Ndio maana maua mengi nimeyaweka hapa.
Oh.
Hata nikiwa naingia nyumbani nikiyaona nafurahi.
Ah, okay.
Ndio.
Yamekuwa sehemu ya pambo lakini pia yanakuwa taratibu.
Ndio, yanaendelea kukua. Kama hapo unaweza ukaona kuna wakubwa na kuna wengine ni watoto.
Ah.
Tunaendelea kupandikiza.
Wewe ni unafanya kazi, maana maua yote haya unayotunzaje?
Mimi ni mfanyakazi, na ikifika ile mida ya jioni baada ya kutoka kazini huwa lazima nitembelee maua. Unajua maua kile ambacho nakipenda ni vizuri ukakihudumia wewe mwenyewe. Pamoja na kwamba nina kijana ambaye anakuwa ananisaidia kazi ndogo ndogo, kutolea tolea majani na kumwagilia, lakini na mimi mwenyewe huwa nayahudumia.
Kwenye eneo lako la nje kikubwa hasa ulichokipangilia hapa ni nini?
Kikubwa nilichokipangilia hapa ni maua. Unaweza kuona maua ni mengi zaidi. Kwa hiyo kwa kuwa ni kitu ambacho nakipenda, na maua unajua yanaleta pia hewa nzuri. Kwa hiyo nimeona niweke maua mengi. Basi na kina nafasi imebaki pia. Kama una shughuli yako na chochote unaweza kukaa tu hapo.
Oh, kwa hiyo kuna sehemu ya maua, kuna sehemu ya parking.
Yes. Yes, kuna parking hapo iko. Mpaka kule nyuma ipo. Na maua ni mengi pia.
Okay. Twende kwenye nyumba. Hongera kwanza. Una nyumba nzuri.
Asante. Asante.
Hongera sana.
Nashukuru.
Wanasema wanawake saizi tumejitokeza na tunahakikisha nyumba zetu zinapendeza.
Kweli.
Hongera sana.
Asante.
Kwenye nyumba yako kwa nje kabisa inaonekana kuwa na rangi ambayo mimi nasema inavutia. Hii rangi ni wewe umeshawishika kupaka au ndo wataalamu tu wanakuambia lakini macho yako hayapendi?
Wataalamu walikuja pia na rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo katika kuchagua ni sisi wenyewe. Tukaona hii rangi hii itapendeza. Ndio maana tukachagua hii rangi kwa ajili ya kupaka nje. Kwa hiyo tulichagua wenyewe.
Okay. Okay.
Na nyumbani kwako sasa hivi naona kuna ujenzi. Kitu gani kinafanyika?
Sasa hivi kinachoendelea ni renovation. Kwamba tumekaa tukaona tunahitaji nyumba yetu ipendeze zaidi, kwa hiyo tukawaita wataalamu waje watupakie rangi na kutufanyia molding na vitu vingine. Lengo tu ni kuipendezesha nyumba zaidi.
Oh, okay. Lakini mimi nikiangalia nyumba yako naiona kama bado mpya kabisa. Ina maana wewe ndugu yangu kila siku unataka kubadilisha nyumba.
Pale ambapo unapata nafasi ya kufanya hivyo, unafanya. Ili mradi tu ufurahie kile ambacho kinafanyika katika nyumba yako.
Au ni mtazamaji wa kipindi cha ujenzi?
Pia ni mtazamaji, huwa anachungulia mara moja moja.
Kwa hiyo ukiona vitu vipya.
Na katika vipindi vya ujenzi kila siku kuna vitu vizuri, kila siku vinapata vitu vizuri. Kwa hiyo na sisi tunapenda vitu vizuri, kwa hiyo tukaona na sisi tufanye renovation ya kubadilisha mazingira ya ndani.
Nakushukuru sana mtazamaji kwa kuangalia kipindi cha ujenzi siku ya leo. Tumekuwa na vitu vizuri sana hapa kuhusiana na milango ya vioo pamoja na chuma za stainless steel kwenye balcony ya kisasa kabisa. Na kwenye fahari ya nyumba tumeona namna gani unaweza ukapendezesha nyumba yako kwa maua mazuri. Wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tunatembelea eneo la Kimara Mwisho. Tuko pale tunaongea na wananchi wa Kimara waweze kutuambia Kimara eneo ambalo limekuwepo kwa miaka mingi. Je, nyumba zao ziko za aina gani? Wana changamoto gani za makazi? Lakini pia wanaiomba serikali nini basi ili waweze kuboreshewa makazi yao. Na kwenye fahari ya nyumba utaona vitanda pamoja na makabati mazuri kwa ajili ya finishing ya nyumba yako. Kipindi cha ujenzi ni kizuri. Unaweza ukatuandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia unaweza ukatembelea kwenye social media zetu kwenye mtandao wa X ukatuandika East Africa TV, pia kwenye Instagram, Facebook, na kipindi hiki tena kiangalie kupitia YouTube ya East Africa TV. Tembelea pia kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John kwenye Instagram uweze kutoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Nikutakie siku njema.